Tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo na mwenyeji wa mchezo huo ni Simba Sport akimkaribisha Young Africans katika mchezo huo siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi wa 11. Ni msimu wa ligi kuu ya 2023-24 ligi ya NBC. Kila mmoja akizihitaji alama hizo tatu, Young Africans akitaka kuweka sawa namna ambavyo amepoteza alama tatu, lakini Simba Sport pengine ana matamanio ya kutaka kuendelea kumshushia Young Africans kipigo kama ambavyo alifanya kwenye msimu ulioisha. Karibu tuzungumze na Sadick, yeye ambaye ni shabiki wa Young Africans. Watuambie tu mwendelezo wa kikosi chake cha Young Africans, ushindi waliopata dhidi ya Singida pengine unawapa confidence kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Simba. Nini ambacho wanawaambia wapinzani wao Simba Sport? Karibu.
Asante.
Vipi?
Poa na fresh kabisa.
Mambo yanaenda? Hongereni wananchi, mambo sio mabaya.
Ya, mambo sio mabaya.
Mmeshaanza kupiga kura kwa wachezaji wa mwezi huu, kuna Dickson Job, kuna Stephane Aziz Ki na Maxi Mpia Nzengeli.
Ya, kura zilianza juzi na zitakoma kesho siku ya Jumanne. Ya, bila shaka tunategemea mshindi yote atakayepatikana tutampokea kwa sababu wote wachezaji wetu wale.
Hii inaongeza ushindani pengine kwenye kikosi cha Yanga kwamba kila mchezaji ambaye anawekwa pale mnamuona anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi.
Ya, bila shaka inaongeza motisha kwa wachezaji kuwa na juhudi zaidi, kujituma kwa sababu tulianzisha tuzo hizo ili kuongeza chachu ya wachezaji kujituma uwanjani. Ndio maana unaona ameingia, kuna beki pale Dickson Job, lakini kuna Azizi pia kuna Max Nzengeli. Wale wote ni wachezaji wetu, lakini tunaamini ushindani kwa maana ya namna ya kujituma. Unajua mchezaji anasukumwa na attitude yake binafsi. Unaweza kuwa una kipaji kizuri, lakini kama wewe huna commitment ya kujitoa, bado unaweza usiwe na faida kwenye timu.
Max Nzengeli tangu amejiunga na Young Africans amekuwa na mchango mkubwa sana. Tumeshuhudia mechi ya juzi akifunga goli 2 peke yake kwenye mechi dhidi ya Singida. Japo sio mchezo wa kwanza kutupia hizo kamba mbili. Kwako wewe ni nyota wa aina gani mpaka hivi sasa?
Yule ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana. Ni vile tu kwa sababu bado hajacheza timu kubwa, hakuwahi kuonekana sana, lakini ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji vikubwa, nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo tuna imani kwamba safari ya Max Nzengeli kutoka Young Africans kuendelea mbele zaidi tunaiona kabisa. Kama walivyopita wengine kina Nonda Shabani, basi na yeye tunamuombea, inaweza ikawa ni moja ya nyota ambayo itakuja kuingarisha Young Africans huko mbeleni.
Stephane Aziz Ki wanamuita mwamba wa Gadugu. Amewaka sasa hivi, ameiva msimu wake huu unavyomuona, performance yake uwanjani tatu vizuri amewalaza Azam FC.
Azizi watu tu sijui wanashindwa kuelewa. Azizi sio kwamba amewaka. Yaani Azizi ni mchezaji mzuri tangu alipokuja. Msimu wake wa kwanza wa ligi alifunga goli 8. Kwa hiyo mtu kafika kwa msimu wake wa kwanza na ni kiungo, Azizi sio mshambuliaji, akaweka goli 8. Hakuna kiungo aliyofanya hivyo kwa viungo wa nafasi yake, ukiacha nadhani Saido, yes. Sasa Azizi ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana tulionao Young Africans. Usajili wake ni kweli, unajua watu walijaribu kumtemu Azizi kulingana na stories zilizokuwa nyuma ya usajili wa Azizi. Yaani alitambulisha saa 9 usiku, ilikuwa yani kulikuwa kuna vitu vingi. Ile ni branding tu ya kibiashara zaidi, lakini ni mchezaji mwenye kiwango cha juu sana na tuna imani ataendelea kutusaidia Young Africans.
Pengine akavunja rekodi yake ya msimu uliopita, goli zile akaenda nyingi zaidi mpaka sasa ana 6.
Yeah, obviously kwa inavyoonekana kwa sababu ndo kwanza mechi ya 7 ya ligi, kwa hiyo bado tuna mechi 23. Mimi na imani atakiwasha zaidi ya pale alipokiwasha sasa hivi.
Unaelekea kwenye dabi na confidence ya kutoka kushinda goli 2 dhidi ya Singida, lakini mchezo mgumu dhidi ya Azam FC. Mtani huyu hapa mbele yenu. Na kama hasira fulani hivi kwenye ngao ameponyoka, lakini mchezo wa mwisho wa ligi aliwafunga goli 2.
Sio tu hasira, unajua mtani si kweli ni kwamba alitufunga msimu uliopita mechi ya mwisho ya ligi, zile mechi za duru ya mwisho alitufunga goli 2, lakini pia kwenye ngao ameponyoa ngao mbele yetu, pamoja na kuwa hakupata goli kwa dakika 90 na mimi sikupata goli, akachukua ngao. Kwa hiyo nampongeza kwenye ngao. Hesabu ya ngao imeshaisha, sasa hivi tuko kwenye ligi. Na watu labda ni mimi nitakuwa tofauti kidogo. Watu wanaona labda hii ndio mechi itakayoamua bingwa wa ligi. Mimi naona hapana. Ni mechi tu yenye mind games kwa sababu nje au kabla ya mechi inakuwa na kelele nyingi na ushabiki mwingi. Lakini bado ni mechi ambayo unaweza ukafungwa au ukashinda na usiupate huo ubingwa kama utajipanga vizuri. Ni mechi tunaichukulia kama mechi zingine, isipokuwa tunajua pressure ya dabi na sisi tunakwenda tukiamini kwamba tutapata matokeo mbele ya Simba Sports.
Tuna wachezaji ambao wana quality nzuri kuliko Simba Sports, lakini spirit ya kutafuta matokeo ni kubwa kuliko walionao wao. Ila dabi huwa haina mwenyewe. Obviously mechi sasa hivi iko 50-50, si kwao si kwetu. Kwa hiyo tunawaheshimu Simba Sports na tutakwenda kupambana nao tukiamini tutapata alama tatu mbele yao. Ikitokea wamezipata wao, basi haitakuwa mwisho wa shughuli, bado tutaendelea kujipanga tukisubiri mechi zijazo na wao hesabu itakavyokwenda huko mbele. Bado mapema mno.
Mnaamini Simba mnamudu kwa kikosi mlichonacho na quality ya wachezaji wa Young Africans?
Timu zote zilizo katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC zinamudu Simba Sports, ikiwemo Yanga, Azam na timu yoyote ile inaweza kupata matokeo mbele ya Simba. Mimi nilikosa matokeo mbele ya IF msimu huu na msimu uliopita hivyo hivyo kwenye uwanja wao pale. Sio kwamba IF ana kikosi bora kuliko Young Africans, lakini ni mpira ulivyo. Yani mpira kuna wakati unakupa matokeo ambayo pengine hukuyatarajia. Kwa hiyo sisi tuko tayari kupambana yoyote atakayekuja mbele yetu, awe Simba Sports, awe whatever. Walisema tuna mechi ngumu ya Singida, tumemtandika pale. Azam FC tumemshamnyosha. Tunasubiri mechi ya Simba. Na kimahesabu mimi ukiniambia mechi ngumu kati ya Simba na Azam ndani ya pichi, mechi ya Azam ni ngumu kuliko mechi ya Simba. Lakini nje ya pichi mechi ya Simba inaonekana ngumu kwa sababu ya wingi wa mashabiki walionao na wingi wa mashabiki tulionao. Kwa hiyo tuna battle mashabiki kwanza kabla ya mechi. Kwa hiyo sina pressure na dabi, isipokuwa tunajiwinda, na bahati nzuri wao ndio wenyeji kwenye mechi hii. Kwa hiyo hatuna hata kelele, tutakaa kimya kimya, basi tutasubiri tumchinje mnyama.
Mnakwenda tu kusubiri kumchinja huku mnakaa kimya.
Kimya kimya, hatuna kelele. Hatuna kelele, kimya kimya tunamfukuzia. Tunamla kichwa.
Master Gamondi alienda kuwashuhudia kwenye mechi mbili, ya kwanza dhidi ya Ahly na hii ya juzi dhidi ya Ihefu. Pengine anataka kujua wapi aanzie, na ameandika kwamba hataki wachezaji wacheze kwenye pressure.
Yule ni Master Gamondi ana tabia ya kusoma mchezo, na niwaibie tu siri ni kwamba Gamondi, unaona Yanga inavyocheza ile entertain football, inafunga magoli, ina create nafasi nyingi. Hakuna timu yoyote ndani ya Tanzania bara inayocheza mpira mzuri kama Young Africans. Wao wenyewe wanakiri wasema papatu papatu wale. Lakini yeye kwenda uwanjani sio dhambi. Yeye ni kocha wa mpira, anakwenda kuangalia mpira, lakini pia wale ni wapinzani wetu, kwa hiyo lazima aende akawa study kwa macho. Unajua kuangalia kwenye video na kuwaona uwanjani kwa macho ni tofauti. Sisi tuenda uwanjani tunajua. Baadaye kabisa umemaliza, umetoka uwanjani unakaa kwenye TV au kwenye simu yako unaangalia ile, kwa sababu pale kuna replay, kuna nini, utajua pale mchezaji alikosea nini, lakini uwanjani utawaona wachezaji pumzi yao, nani ana pumzi kiasi gani, nani anaonekana yuko vipi. Kwa hiyo kocha kwenda uwanjani, nashangaa tu kwetu inaonekana kama ni story, lakini kwa wenzetu huko ni vitu vya kawaida, na yule ni kocha wa mpira. Kwa hiyo alafu sio muoga, sio muoga. Gamondi alisema kwamba mimi kwa hii squad nilionayo inaweza kucheza even Real Madrid, inaweza kucheza, watu wakaona kwamba huyu kocha anawazimu. Yaani Madrid, kwani Madrid sio kwa 11 na sisi 11?
Kwa mnaweza mkawapelekea moto vile vile.
Tofauti. Kucheza na yoyote yule duniani tunaweza. Matokeo ni kitu kingine. Kucheza ile play ball go inawezekana kwa sababu wachezaji wana vipaji. Yaani wanataka kuniambia yao yao wanaweza kashinda kukaba mbele kwa sababu wako na Madrid. Inawezekana, inawezekana tukamfunga pia. Akikaa vibaya, akikaa vibaya tunamchukua.
Mnampasua. Au mnacheza Man United?
Wanacheza na Young Africa. Man ndo kabisa tunamchukua tatu. Man alivyo mbovu. Tunamchukua hata 4.
Nasikia huku mashabiki Yanga mnasema Aishi pone, tunamtaka huyo huyo Azizi yupo fiti, arudi.
Yaani hata kama waweke golikipa wawili pale golini. Yaani wamweke Ayubu na Ali, au Aishi na Ali, Ali na Ayubu, tutawatandika wametaka au hawakutaka.
Ayubu
Tukiwakosa sana sare. Kutufunga hawezi.
Simba safari hii hawezi kuwafunga tena.
Hawawezi kutufunga. Sisi tuko hapa. Mechi si Jumapili. Inshallah. Uhai.
Mkiona morale ya wachezaji kwani?
Leo vijana wameingia kambini leo Jumatatu, walikuwa mapumziko baada ya mechi ya Singida, na wamekuwa na session mbili, session ya recovery na baadaye saizi jioni wameenda kwenye mazoezi ya uwanjani. Kwa hiyo naamini mwalimu atapata nafasi ya kutosha kuandaa kikosi chake. Vijana wana ari na wanaitaka mechi. Walikuwa wanasema tuliyemtaka anakuja.
Na nyie mashabiki mko tayari?
Sisi wametangaza leo viingilio. Tutakata tiketi tuende tukaisupport timu yetu.
Hilo ni kawaida. Hata kama tutatokea tutafungwa na Simba Sports, tutaendelea kwenda uwanjani kwa sababu mpira ni sehemu ya maisha yetu. Yanga ni maisha kwetu sisi. Tunaipenda Young Africans, tunaupenda mpira. Kwa hiyo tutakwenda tu uwanjani. Sisi tunajiandaa, tuko tayari kwenda kumchinja mnyama siku ya Jumapili tarehe 5 Novemba pale Lupaso.
Wamemtangaza Kibu D kuwa mgeni rasmi. Mmeisikia hiyo?
Hata akimtangaza Ahmed Ally awe mgeni rasmi, atupigie kelele pale, aimbe imbe, haina shida.
Lile moja.
Sisi tunakwenda kucheza dakika 90, tunachukua pointi 3 mbele ya Simba Sports. Biashara inaishia hapo.
Na mnamaliza shughuli. Mpira unadunda.
Biashara inaishia. Bila shaka mpira unadunda, lakini safari hii papatu papatu za fluke watatusamehe.
Kwa mko tayari. Yale ya Tanga ishie kule kule.
Bahati nzuri penati hakuna.
Hii haina penalti.
Haina penati. Kwa hiyo hii ikitoka ngoma pacha pacha mnashika kila mmoja nchi yake. Lakini ikitoka pacha aisee wataenda waende wakasali, ila watalala hoi. Tutawachosha.
Ikitoka pacha mtakuwa mmewachosha.
Watakuwa wamechoka vibaya mno.
Kwa nini labda pilika pilika za Maxi, Azizi yao?
Ngoja nikupe mfano. Azam FC sikacheza juzi na Namungo. Baada ya kutoka kucheza na sisi. Kimwa tukuta nini pale?
Kala chuma tatu.
Faisal kimbia mzito wana. Unafikiri ni kwa nini? Mechi ile ya Young Africans unakuwa unacheza mechi tatu kwa wakati mmoja. 3 games.
Mechi ya Yanga wacheza mechi tatu.
3 games, fitness level ya wachezaji wa Young Africans next level.
Kwa mnatoka ni kuwakimbiza.
Kwa hiyo tutawapeleka puta wale. Kuna watu wana miaka 40, Sheikh, mimi nikutana na Saido yule namwamkia. Shikamoo brother. Saido ana miaka 47. Anacheza.
Anakutana na Max Nzengeli.
Anakutana na Maxi Mbichi.
Yao kwa set hall.
Ya, astaghfirullah lazim. Inshallah tusubiri wakati.
Waziri wa raha School Magudubela.
Alafu anawatafuta yule. Dakika 70 ndo anaingia. Dakika 70 kamili utamuona Skudu uwanjani. Hatoanza.
Dakika 70 anaingia.
Dakika ya 70 akiingia dakika ya 70 yule dakika 10 tu zile.
Washachoka.
Yule bwana mdogo Shabalala yule anaomba, jamani, siku nje kuna mwenda. Maki wale ndugu zetu wale kama wamechanja yani hawabadilishagi watu. Shabalala huyo huyo huyo. Jamani, siku na watoto wengine nao wapate nafasi wacheze. Au wao wakaukani kuvae wachezaji wao. Sasa ile sisi hatuna.
Komna.
Sisi Lomalisa unamchomoa waziri wa maji, Lomalisa ka hebu subiri. Kibabage nenda. Na akina anachafua. Yao yao kuna Kibwana jamani, Kibwana yeye mnenda nenda nenda. Anaenda na kichafua. Kibwana ajisikii vizuri, diki kaa kulia bwana.
Juzi kaanza mao ya Gift na watu wa kutegemea kwamba zawadi angeenda ukipiga pale kati.
Sasa nikwambie, umeona Young Africans hakuna namba 6 nature, yani ile namba 6 wa asili kama Gift Mawea. Hakuna yani, sio Yanga, timu nyingi tu za yani ile namba 6 ya asili ile. Kiungo mkabaji kama Gift. Sometimes kuna vitu tu fulani fulani havijakaa sawa kwake, akijirekebisha na akajitafuta akajipata pale, mimi naamini. Kwanza ni kipenzi cha kocha kama hujui. Yani Gamondi anampenda sana Gift. Anasema una kipaji kikubwa sana na ndio namba 6 asili. Kwa hiyo yule akiongeza kitu pale atakuja kutusaidia sana.
Bado mna kiungo Bamia, Shwaboy, kuna Faridi. Mbona kuna watu kama hawajacheza mechi nyingi.
Sisi tuna mtaji wa vipaji, yani Young Africans kwa wachezaji wa ndani kwa mfano, hakuna timu ina quality wachezaji wa ndani kama Yanga. Hakuna. Wachezaji wa kigeni the same, hakuna. Kwa sababu timu ya taifa, let's say backline yote ya timu ya taifa wanatoka wapi? Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu ya uwezo. Katikati pale kiungo ndo kidogo kuna ingia toka, lakini bado kuna tunaye Nungunungu, simsahau, yupo na mechi hiyo anaweza akacheza. Unaweza ukamuona tu uwanjani ukashangaa mbona leo Nungunungu. Unaweza ukamuona uwanjani.
Kuna Mudathiri haya basi pale katikati, lakini wanasema wao wana mwalimu wa viungo Fabrice Luamba Ngoma. Mnamuelewa huyo mtu?
Fabrice hamna kitu.
Kwa nini?
Fabrice ni mzuri akishika mpira tu, lakini anaweza kugongana na nani pale? Yaani Fabrice umweke na Aucho. Aucho humuoni au humuoni Aucho lakini. Astaghfirullah, wewe mtoto wewe. Aucho.
Ukuta wa Yeriko.
Daktari wa boli hamna mkuta mle. Ukuta wa Yeriko amecheza mechi zaidi ya 4. Hana clean sheet hata hii. Sasa ule ni ukuta wa Yeriko. Sisi tumecheza mechi ngapi pale? Clean sheet ngapi? Sisi tuna yule Baka yule afande. Yule ni beki wa mpira.
Diki ndo usiseme, big brain defender. Kapteni Bakari Nondo, beki anaweza kupiga chenga, kupiga kanzu, afu anatoa katulia, jasho atoki. Sina mchezaji anacheza mpira anachomekea mwanzo mpaka mwisho wala hata haisogei, unafahamu mchezo.
Kwa nini Max ana siri gani? Yaani anafunga, anaenda kushangilia lakini bado yuko smart.
Yaani hapo siri ndio ile nilokuambia, nidhamu. Max nimewahi kusafiri mara kadhaa na ile timu. Nimeenda mazoezini, Max ndo kwanza kutoka. Kwanza kutoka vyumbani anakuwa yeye. Nenda kunywa chai. Wa kwanza kutoka anakuja, yani nenda kwenye chai, yeye ndo kwanza kufika pale mezani. Sijui, yani yeye ni wa kwanza kwenye kila kitu. Maana yake ni kwamba anajitambua. Anatambua amekuja pale kufanya nini. Tunao yao yao. Yao mechi, akicheza mechi ikiisha anakacha. Anaangalia clip zake, anaangalia alivyocheza. Sema hapa sijacheza vizuri hapa. Sasa yule wewe umuone kwanza miguu yake kama ina smaku hivi. Achezi rafu, full back, lakini achezi rafu, agongani na watu.
Na assist sana
Na yuko vizuri. Kwa hiyo sisi tunaamini kwa squad tulionayo, tunawasubiri mtani tarehe 5 inshallah.
naenda kunyosha.
Tusubiri kwa sababu ni mechi, unajua ni mechi ambayo mara nyingi haitabiriki kwa sababu ya siasa zilizo nje ya uwanja. Lakini ndani ya pitch kimizania, hata wao kwenye mioyo yao wanasema, senge tukiwabahatisha.
Tukiwabahatisha bahati ni
Yaani wao watubahatishe, lakini sio kwamba eti tunakwenda kumpiga Young Africans. Hawana. Wamecheza mechi ngapi? Wamecheza na Power Dynamos mechi mbili, wameshinda.
umetoa sare zote.
Wametoa sare zote, wameenda kwa kanuni. Wamecheza mechi na Ahli mbili, wameshinda.
Umetoa sare
Hawana spirit ya kushinda. Yaani ile squad ya kusema tunakwenda kupata watashinda mbele hizi mechi zetu hizi na IF sio na nani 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 hapo kwa Mkapa. Wakitoka hapo pato papato.
mikoani.
Wameenda na Singida juzi ulimi nje hapa. Pale Liti pale. Kwa hiyo bado hawana, yani ile mpira wenyewe hata uelewi wamesha formation gani. Uelewi. Mwalimu objective anakuja tukwambia objective is to win the big team. Wapi wewe mzee? Hawatakuamba makofi au subiri tumtandike. Tunampiga afu kwa ball possession ya asilimia 80 kwa 20.
Bana watu wa Yanga.
Nasema hivi, kwani Tanga ball possession ni kwa ngapi? 83 kwa 17. Kwa hiyo tunawapiga kwa ball possession ya asilimia 80 kwa 20, afu tunawafunga goli sio chini ya 2. Ili objective wataamua sasa waendelee na objective au wamtafute, kwa sababu nilisikia wanataka wamrudishe, wanamtafuta kocha wetu wa zamani nani, Nasreddine Nabi.
Nani tena? Ah, hizo za ndani.
Wanataka, ndio nakwambia sasa, mimi si niko kwani mle ndani kwao, mimi si ndo nilipo umo walipo wao ndo nikozaliwa mimi.
Taka Nabi tena?
Kwa hiyo nazijua za ndani. Wanamtaka Nasreddine Nabi. Yaani yule mzee pale kalia kutikavu kama umempa target tu. Tukimkanda sisi hapa, akikandwa na Azam, Baba Jeni.